Maandamano haya ya asubuhi yalisababisha msongamano mkubwa wa magari katikati mwa jiji la Nairobi. Wanachama wa mashirika mbalimbali yanayojihusisha na masuala ya afya wanapinga vikali sera mpya ya afya ya uzazi inayosubiriwa kuzinduliwa wakati wowote na Wizara ya Afya.
The policy excludes safe abortion, even if through unsafe abortion is one of the main causes for maternal mortality in Kenya.
It locks out everyone who requires reproductive health services and is not engaging in family planning.
Mbali na hayo, wanadai kutohusishwa katika kuandaa sera hiyo, ingawa yaliyomo yanawahusu sana.
Sheria zinatengenezwa sababu ya mili yetu na hatuulizi.
It stigmatizes young survivors of sexual violence by blaming them for refusing to resist forced sex from the partners.
Maandamano haya yaliyochukua muda wa saa 4 yalitamatika nje ya lango la afisi za Wizara ya Afya.
Mili zetu sio demokrasia.
Kelele zao za kutaka uongozi wa Wizara ya Afya uwasikize ziliendelea kwa muda wa saa 1 kabla ya watatu kati yao kupatiwa idhini ya kuingia ndani na kuwasilisha mapendekezo yao.
We've been received by one Mr. Stephen Sangolo.
Lakini hawakupendezwa na kilichotokea huko.
He didn't honor women. He didn't listen to the conversation we were trying to have. All he was doing is being arrogant. And thank you to the Kenyan police, because today Kenya police intervened. Police tried to talk to him. That's when he listened. And even in receiving the document, he tried to make us look like we don't know why we are here.
Licha ya mapendekezo yao kupokelewa, kujumuishwa kwa mapendekezo yao hakujulikani kama kutafanyika, ila sera itakapozinduliwa itakuwa imetoa jibu.
Enough is enough.
Ben Kerera, K24, saa 1.